Wote ambao tunashiriki pamoja neema hii ya wokovu na ya utumishi ambaye Bwana ametuita kwa ajili ya kuifanya. Leo ni siku nyingine, siku ya Jumamosi ambayo tunaingia katika siku ya saba katika umisheni huu katika kijiji hiki cha Isike, na ni siku ya 5 ya mkutano wetu wa nje. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu maombi yako yametuvusha mpaka tumefika leo. Na tumeshapanda mlima, maombi yako yalitupandisha mlima. Tulikuwa kwenye ground, lakini uliomba nasi ukatubeba, tukapanda mlima, tukafika kwenye kilele, na sasa tumeanza kuteremka. Leo ni siku ya 7 ambayo tumebakiza kesho siku moja ambayo ni ya mwisho ya kuwepo mahali hapa, na bado tunamwamini Mungu katika ile kazi aliyotutuma kuja kuifanya mahali hapa. Katika kumwamini Mungu liko jambo ambalo Bwana ameweza kusema nami mchana huu, na pia nitataka nishirikishane na wewe. Asubuhi tulikuwa maeneo haya, tulikuwa na kazi maalum, tulikuja tukafanya na tukarudi nyumbani, na tumerudi tena. Niko mahali hapa kwa ajili ya maandalizi kabla wenzangu hawajafika, kujiandaa kwa ajili ya mkutano ambao tutauanza nafikiri masaa mawili ama matatu yanayokuja. Kawaida yangu napenda kuwahi ili kusema nawe uendelee kutubeba katika maombi. Muda huu kabla hatujaanza ni wakati mzuri ambao unaweza ukasema neno moja kwa Bwana na Bwana akatenda kitu wakati huo mkutano utakapoanza. Katika siku hizi ambazo tumekuwa mahali hapa tumeuona mkono wa Bwana. Mimi nasema tumeuona mkono wa Bwana. Na kila itwapo leo Bwana amekuwa akisema kwa njia ya Injili, akihubiri kupitia watumishi, na pia ameendelea kusema katika mafundisho kututia moyo. Tangu tumekanyaga mahali hapa, kila siku Bwana amekuwa akitutia moyo. Leo ni siku nyingine tena Bwana ametutia moyo na amesema nasi, na mimi nataka nishirikishane nawe. Neno hili nalo kwenda kushirikishana nawe, amelisema dakika chache tu zilizopita, kama dakika 4, 5, na ambayo nataka kushirikishana na wewe, na ndiyo maana nimekujilia mchana wa leo. Neno lenyewe ambalo amesema nami baada ya kufungua kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 10, yako mambo ambayo Bwana amesema nayo ni haya. Luka sura ya 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza amani iwemo nyumbani humu. Na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihame hame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii, na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Waponyeni wagonjwa wakiwemo, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 9. Ni maneno ambayo Bwana amesema na wanafunzi wake, na hapa pana agizo, pana maelezo, pana maonyo na pana ushauri pia katika maelezo haya, mstari wa kwanza mpaka wa 9. Na katika agizo tunaona kwamba Bwana aliwaagiza waweze kwenda, na sisi Tunamshukuru Mungu kwamba Bwana ameweza kutupa agizo na tumefika katika mji huu. Tuko mahali hapa na tunaishi katika nyumba za wenyeji, na tuko hapo tunakula, tunalala, na neema ya Mungu inaendelea kututosha. Lakini kuna kitu ambacho Bwana amesema nami katika maandiko haya, na kile ambacho alichosema kinaweza ukakiona tofauti kidogo, lakini kinaweza kikakusaidia, hasa wewe uliye mtumishi wa Mungu ambaye unapoona mambo yamekuwa magumu ukajikuta unakata tamaa. Kuna watu ambaye wamehamahama. Kuna watu ambaye wameanza kazi ya Mungu hapa, wakafunga, wakaenda hapa, wakafunga, wakaenda hapa, wakafunga, wakaenda hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa kufanya hivyo ni kuonyesha kwamba unapoteza lile kusudi na jicho la maono linafifia. Na linapofifia ina maana lile kusudi la Mungu haliwezi kuthibitika ama kufikia ule mwisho wake ama hatima. So neno liko hapa kwa ajili yako mtumishi wa Mungu ambaye uko shambani mwa Bwana. Nataka tukalisikilize kwa pamoja ili liweze kukutia moyo, maana mimi limenitia moyo. Limenitia moyo. Alfajiri Bwana alisema na mimi kitu, na sasa hivi tena amesema kupitia neno hili. Amelithibitisha lile alilosema nami kupitia andiko hili. Unaweza ukaenda mahali kufanya kazi ya Mungu, whether ni mkutano, ni semina, kufungua kanisa, na ukawa na matarajio ya kwamba nikifika mahali pale nikichapa injili watu watajaa, watakuja, alafu ukakutana na hali ambayo ni tofauti. Nataka niseme na wewe ndugu yangu, mtumishi mwenzangu, unaweza ukakutana na hali ya namna hiyo na ukafikiri sio Mungu aliyekutuma hapo, lakini kumbe ni yeye. Kumbe ni yeye. Unafika mahali unaandaa mkutano, labda unaona huoni mtu anakuja, huoni hata mtu mmoja. Unasema labda Mungu hajanituma hapa. Unafunga virago, unakuwa kama wale vijana wanaocheza cheusi chekundu. Wanaangalia hapa na hapo, wanaona hakuna mtu aliyekuja aweze kutuzingira hapa, tule pesa zao, wanaanua jamvi lao hao, wanahamia stendi nyingine. Tusiwe hivyo watumishi wa Mungu. Lisikie hili neno ili likupe kutulia, maana neno hili najua kwamba Bwana anasema na mtu mmoja, anasema na mtumishi mmoja ambaye saa hii yuko katika hali ya kukata tamaa na mwingine anataka kuacha. Niko hapa kukuambia usiache. Siku moja Bwana alisema nami kuhusu huduma. Nilipita katika mambo magumu na mitikisiko, na kila nilipokuwa nasema habari za nyuma ndio nikulete kwa habari za leo. Na kila nilipokuwa nikiangalia nilikuwa naona kwamba kama vile huduma haiendi, kama vile haipati kibali, kama vile inaniwekea mashaka. Naamua kwenda, naamua kurudi nyuma, naamua kwenda, naamua kurudi nyuma. Nikaenda hivyo, nikaenda zigzag, kumbe ni miaka ilikuwa inapotea. Na wewe nataka kukuambia kwamba usipoteze miaka yako. Nasema na wewe hapa, nina miaka iliyopotea kule nyuma ambayo inahitaji kulipwa, na wewe sitaki uingie hapo. Siku moja Bwana akasema nami, nikawa namwambia Mungu, mbona, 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 kwa nini, mbona, mbona? Mwisho akaniambia, wewe, tena alitumia tu hilo neno, ni mkaratusi. Wewe ni mti wa mkaratusi, usishindane na mchicha, usishindane na mhindi. Aha. Usishindane na mchicha na mhindi kwa vipi? Mchicha una wiki 3 mpaka mwezi kuvunwa, na sura ya mchicha eneo hilo haitaonekana tena mchicha huo utakapovunwa, mpaka itakapopandwa mchicha mwingine tena, mbegu nyingine. Na muhindi una miezi 3 hadi kuvunwa, na hautaona tena muhindi huo kwenye shamba hilo mpaka utakapoweka mbegu nyingine. Lakini mkaratusi una miaka sio chini ya 7. Kwa hiyo jinsi ambavyo kina chako kinavyokwenda chini na kuendelea kuona kwamba unazidi kudidimia, wakati unaona unatakiwa kupanda juu, huoni kwamba unatokezea mahali, tafuta kujua wewe ni nani. Nasema na mtumishi wa Mungu aliyoko mahali hapa, anayesikiliza sauti hii, tafuta kujua wewe ni nani. Wewe ni mchicha Wewe ni Mhindi ama wewe ni Mkaratusi. Neno hilo lilifanyika faraja kwangu, likaniinua na kusonga mbele, na leo ninaendelea mbele. Na mimi nataka wewe uliyekwama uinuke leo, uendelee mbele, usonge mbele, kwa sababu Bwana amesema na wewe leo. Sikiliza hili alilosema leo sasa. Akasema hapa kama tulivyosoma katika Luka hii ya kwamba akawaambia mstari ule wa pili kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Tunafahamu kabisa kwamba mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache. Kwa hiyo hiyo inatujengea matumaini kwamba mahali popote tutakapokanyaga mavuno yataonekana tu. Lakini bado ninakuja kwako na neno hili. Unaweza ukafika mahali palipo na mavuno na usiyaone mavuno. Kwa nini usiyaone mavuno? Kwa sababu sio kila vuno limekaa juu. Mwembe umebeba matunda yake juu. Ukitokeza shambani utakutana na embe lililo juu ya mti lililoiva. Utaliona kwa macho ya damu na nyama. Lakini utaingia kwenye shamba la muhogo, muhogo umefukiwa chini, hautauona, hautaona lile tunda, utaona mti peke yake. Ili uweze kuliona lile tunda lazima fukue ardhi. Kwa hiyo mavuno mengine yamefichwa ardhini na mavuno mengine yameangikwa juu. Machungwa utaiona juu. Kwa hiyo ukitazama kwa macho ya damu na nyama utaona machungwa yaliyoiva, utaona maembe yaliyoiva, utaona zambarau zilizoiva, utaona malimao yaliyoiva, utaona mapapai yaliyoiva na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini yako matunda ambayo ziko chakula ambazo huwezi kuviona. Viazi huwezi kuviona, viazi vitamu huwezi kuviona, utaona majani tu, maana viazi vimefukiwa chini ya ardhi. Muhogo umefukiwa chini ya ardhi. Aha, viazi mviringo vimefukiwa chini ya ardhi. Viko vitu vingi ambavyo vimefukiwa chini ya ardhi, lakini angalia uzito wa chakula hiko kilichofukiwa ndani ya ardhi. Chakula chake ukila we, chukua muhogo huo kapike, inashika tumbo, inakaa tumboni kwa muda mrefu. Robosa kaya maseka. Unaweza ukala muhogo asubuhi ukashinda nao mpaka jioni. Inashibisha, inashika, manake inakaa, imetengenezewa rapaseka ya masanta, imetengenezewa ugumu fulani, stamina ambayo ikiingia katika mwili wako inakaa na kudumu. Sasa yako mavuno ambayo yamefanana na miti hiyo, ambayo ukienda field ukafanya mkutano ukahubiri, utahubiri hata mwezi mzima hapo uwanjani, hautaona mtu anakuja. Sana sana unaweza ukaona mtu mmoja wawili wanakuja na hautaona mtu anaokoka. Hiyo haina maana kwamba eneo hilo halina mavuno. Sikiliza nikueleze, mavuno ya mahali hapo sasa ni muhogo, ni nduma, ni viazi na kadhalika na kadhalika, ni karoti na kadhalika na kadhalika, zinazokaa chini ya ardhi. Kwa maana yake ni kwamba hayo yanakutaka wewe ku go deep down, chimba chini uweze kukutana na mavuno hayo. Usicheze cheusi chekundu ukapiga piga pa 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 ukasema watu watakuja, alafu kaona huoni watu ukakimbia. Deep down, chimba chimba chimba, usikate tamaa, songa mbele, endelea. Unaweza ukamaliza mkutano na asionekane mtu. Ingia kwenye jengo la huduma peke yako, abudu mwenyewe, omba mwenyewe. Kama na watoto wako omba na wao, haitakujalisha itachukua hata miezi 6. Mavuno yako bado yako shambani, yanahitaji kufukuliwa. Na unapofanya vile, ina maana kwamba ndio unaelekeza jembe shambani kwenda kufukua. Siku ya siku na saa usiyodhani, utamuona Bwana wa mavuno akijitokeza kutoka ardhini, akiinua muhogo mkubwa utakaobeba historia ya maisha ya utumishi wako. Hili ni neno lako we mtumishi wa Mungu unayekata tamaa, unayefikiri kwamba ukienda hapa na pale utasema sema alafu kisha watu watakuja. Kuna aina ya mavuno na kuna aina ya utendaji ili kuyapata mavuno hayo. Ukienda kuchuma maembe hautaenda na jembe, maana jembe halitakiwi kuchuma maembe juu ya mti. Lakini ukienda kuvuna muhogo utakwenda na jembe, kwa sababu lazima ufukue chini ya ardhi. So jaribu kuangalia na kutambua ya kwamba aina gani ya mavuno uliowekewa kulingana na utumishi ulioitwa. Na pia tafuta kujua wewe ni nani kulingana na utumishi ulioitwa. Wewe ni mchicha? Wewe ni nini? Ni mahindi? Ama wewe ni mkaratusi? Kama wewe ni mkaratusi, msingi wako lazima uende chini sana, na itakuchukua miaka na miaka. Usitafute mpaka ukaanza kufanya utapeli ili watu waweze kukujua. Usitafute mpaka ukaanza kuingia kwenye uongo na kutoa nabii za uongo ili watu waweze kukutambua kwamba wewe ni nani. Usitafute hayo. Go deep down. Shuka chini, jenga msingi uende chini zaidi ili jengo lako juu liweze kusimama zaidi. Hakuna msingi mfupi unaobeba gorofa. Msingi unaobeba gorofa ni vyuma vimesukwa kule chini. Msingi unaobeba gorofa ni matofali yaliyolazwa kwenda chini sana, tena matofali yaliyo imara na sio matofali yaliyolegelege. Lakini chumba kimoja unaweza ukaweka msingi wa tofali moja tu chini na kile chumba kikasimama. Wewe ni chumba kimoja? Wewe ni vyumba vitatu? Ama wewe ni gorofa? Itafute huduma yako katika neno hili. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Watendakazi ni wachache kwa sababu sio wote wenye utayari wa kuchimba, sio wote wenye utayari kwenda shambani na jembe wakati wa mavuno, kuweza kwenda kuchimba chini na kutoa mihogo iliyoshikiliwa chini. Wengi wanaangalia suti zao ni safi, wengi wanaangalia hali zao walizonazo, wengi wanaangalia vitanda vyao nyumbani mwao, wengi wanaangalia aina ya maisha wanaoishi, wengi wanaangalia hawako tayari kutembea na miguu. Lakini nakueleza kwamba kuna mavuno huwezi kuyavuna, lazima miguu yako ingie vumbi. Kuna mavuno huwezi kuyavuna, lazima uwe field na kanga. Field wakati huo haihitajiki suti, haihitajiki kuvaa mavazi mazuri. Tunajifunga kanga, ndio unaona tuko na cape na miwani ya jua kuzuia. Tunajifunga kanga, nasimama jukwani na kanga, na hubiri na kanga kutokana na mazingira. Kuna mavuno ambayo yanakutaka uende na jembe na utakapolima miguu yako itachafuka. Kuna mavuno yanakutaka uingie shambani na raba na buti na sio viatu vile vya kuchongeka mbele. Kuna mavuno ambayo yanakutaka uende na buti ambayo utapangusa tu na kitambaa uendelee mbele na sio kupaka kiwi viatu. Kuna mavuno ambayo yanakutaka usivae nguo nyeupe, uvae nguo nyeusi. Tena nguo zile za kushindia nyumbani ndio uvae, sio za kuendea kanisani, sio za kuendea nazo kwenye huduma. Kwa hiyo ni vyema ukatambua hilo, mtumishi wa Mungu, neno hili ni lako. Wacha tukashiriki pamoja. Na wewe ambaye unayebeba dhamana ya kutuombea, tuombee ili tuweze kusimama. Tuombee, maana mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Ni wachache kwa maana hii, sio wote wako tayari kufukua chini ya ardhi. Kila mmoja anataka akifika shambani aone maembe yako pale juu yameiva. Waambie watoto pandeni pale juu mtungue lile embe, si mnaliona limeiva lile pale. Hakuna. Kuna wakati unatakiwa wewe mwenyewe, you have to go deep down, you yourself, wewe mtumishi mwenyewe, simama field mwenyewe na ukasimamie lile kusudi ambalo Mungu amekuita kufanya ili Bwana aweze kutenda. Ondoka kwenye ubosi na uingie kwenye utumishi, ukavune mavuno ambaye Bwana amekusudia. Kwa uweza wake mkuu tutaweza, tutashinda. Na kwa ajili ya maombi yako wewe unayetuombea, tutavuka salama. Tuko hapa Isike, tujalie, maana hapa tuko tunafukua mihogo chini. Hapa hakuna maembe ya juu. Hapa hakuna nyanya, tomato za kwenda tu na kuchuma hivi. Hakuna hoho za kwenda kuchuma tu hivi. Hapana, hapa tunakutana na viazi. Bado tunachimba, tunachimba. Hilo ndio Bwana alisema na mimi usiku. Alinikumbusha mtumishi mmoja aliyekwenda kufanya mkutano mahali, alitoa ushuhuda wake, alienda kufanya mkutano mahali. Akahubiri mpaka mkutano ukaisha. Kuna mtu aliyeokoka, alitoka pale akiwa amehuzunika, lakini akiwa njiani anaelekea kurudi kwao, ndiposa alikutana na muujiza wa mtu na kanisa likaanzia pale. Na hapo ndipo shangwe ikaanza. Na huyo mtumishi ni mtumishi mkubwa sana, tamuhifadhi jina lake, lakini ni mtumishi ambaye ulimwenguni mzima amemzalia Bwana matunda mengi. Kwa nini? Alijifunza kufukua ardhi mwanzo na akaendelea kufukua ardhi, maana mazingira hayakumtishia, hali haikumtishia, watu hawakumtishia, mazingira ya kipepo hayakumtishia. Alipoona hakuna mtu anayekuja kwenye mkutano, aliendelea, na ikafika mahali watu walikuwa wanatangulia kwenda kukaa pale mkutanoni kuanzia asubuhi wakimsubiri yeye aje saa 8. Wakati kuna siku moja alihubiri siku 7, hakuna mtu alikanyaga uwanjani. Na wewe nasema na wewe mtumishi wa Mungu, usiogope. Ingia shambani, beba jembe, fukua, mihogo itatoka. Robo saka ya masala. Mungu akubariki sana. Tuko kwenye siku yetu ya 5.
Tunajiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye mkutano, na Mungu akubariki sana. Na wote ambao tunashiriki pamoja neema hii ya wokovu na ya utumishi ambaye Bwana ametuita kwa ajili ya kuifanya. Leo ni siku nyingine, siku ya Jumamosi ambayo tunaingia katika siku ya saba, ya saba katika umisheni huu katika kijiji hiki cha Isike, na ni siku ya 5 ya mkutano wetu wa nje. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu maombi yako yametuvusha mpaka tumefika leo. Na tumeshapanda mlima, maombi yako yalitupandisha mlima. Tulikuwa kwenye ground, lakini uliomba nasi ukatubeba, tukapanda mlima, tukafika kwenye kilele, na sasa tumeanza kuteremka. Leo ni siku ya 7 ambayo tumebakiza kesho siku moja ambayo ni ya mwisho ya kuwepo mahali hapa, na bado tunamwamini Mungu katika ile kazi aliyotutuma kuja kuifanya mahali hapa. Katika kumwamini Mungu liko jambo ambalo Bwana ameweza kusema nami mchana huu, na pia nitataka nishirikishane na wewe. Asubuhi tulikuwa maeneo haya, tulikuwa na kazi maalum, tulikuja tukafanya na tukarudi nyumbani, na tumerudi tena. Niko mahali hapa kwa ajili ya maandalizi kabla wenzangu hawajafika, kujiandaa kwa ajili ya mkutano ambao tutauanza nafikiri masaa mawili ama matatu yanayokuja. Kawaida yangu napenda kuwahi ili kusema nawe uendelee kutubeba katika maombi. Muda huu kabla hatujaanza ni wakati mzuri ambao unaweza ukasema neno moja kwa Bwana na Bwana akatenda kitu wakati huo mkutano utakapoanza. Katika siku hizi ambazo tumekuwa mahali hapa tumeuona mkono wa Bwana. Mimi nasema tumeuona mkono wa Bwana. Na kila itwapo leo Bwana amekuwa akisema kwa njia ya Injili, akihubiri kupitia watumishi, na pia ameendelea kusema katika mafundisho kututia moyo. Tangu tumekanyaga mahali hapa, kila siku Bwana amekuwa akitutia moyo. Leo ni siku nyingine tena Bwana ametutia moyo na amesema nasi, na mimi nataka nishirikishane nawe. Neno hili nalo kwenda kushirikishana nawe, amelisema dakika chache tu zilizopita, kama dakika 4 5, na ambayo nataka kushirikishana na wewe, na ndiyo maana nimekujilia mchana wa leo. Neno lenyewe ambalo amesema nami baada ya kufungua kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 10, yako mambo ambayo Bwana amesema nayo ni haya. Luka sura ya 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza amani iwemo nyumbani humu. Na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihame hame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii, na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Waponyeni wagonjwa waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 9. Ni maneno ambayo Bwana amesema na wanafunzi wake, na hapa pana agizo, pana maelezo, pana maonyo na pana ushauri pia katika maelezo haya, mstari wa kwanza mpaka wa 9. Na katika agizo tunaona kwamba Bwana aliwaagiza waweze kwenda, na sisi Tunamshukuru Mungu kwamba Bwana ameweza kutupa agizo na tumefika katika mji huu. Tuko mahali hapa na tunaishi katika nyumba za wenyeji, na tuko hapo, tunakula, tunalala, na neema ya Mungu inaendelea kututosha. Lakini kuna kitu ambacho Bwana amesema nami katika maandiko haya, na kile ambacho alichosema kinaweza ukakiona tofauti kidogo, lakini kinaweza kikakusaidia, hasa wewe uliye mtumishi wa Mungu ambaye unapoona mambo yamekuwa magumu ukajikuta unakata tamaa. Kuna watu ambao wamehamahama, kuna watu ambao wameanza kazi ya Mungu hapa wakafunga wakaenda hapa, wakafunga wakaenda hapa, wakafunga wakaenda hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa kufanya hivyo ni kuonyesha kwamba unapoteza lile kusudi na jicho la maono linafifia, na linapofifia ina maana lile kusudi la Mungu haliwezi kuthibitika ama kufikia ule mwisho wake ama hatima. So neno liko hapa kwa ajili yako mtumishi wa Mungu ambaye uko shambani mwa Bwana. Nataka tukalisikilize kwa pamoja ili liweze kukutia moyo, maana mimi limenitia moyo. Limenitia moyo. Alfajiri Bwana alisema na mimi kitu, na sasa hivi tena amesema kupitia neno hili. Amelithibitisha lile alilosema nami kupitia andiko hili. Unaweza ukaenda mahali kufanya kazi ya Mungu, whether ni mkutano, ni semina, kufungua kanisa, na ukawa na matarajio ya kwamba nikifika mahali pale nikichapa injili watu watajaa, watakuja, alafu ukakutana na hali ambayo ni tofauti. Nataka niseme na wewe ndugu yangu, mtumishi mwenzangu, unaweza ukakutana na hali ya namna hiyo na ukafikiri sio Mungu aliyekutuma hapo, lakini kumbe ni yeye. Kumbe ni yeye. Nafika mahali unaandaa mkutano, labda unaona huoni mtu anakuja, huoni hata mtu mmoja, unasema labda Mungu hajanituma hapa. Unafunga virago, unakuwa kama wale vijana wanaocheza cheusi chekundu, wanaangalia hapa na hapa, wanaona hakuna mtu aliyekuja aweze kutuzingira hapa, tule pesa zao, wanaanua jamvi lao hao, wanahamia stendi nyingine. Tusiwe hivyo, watumishi wa Mungu. Lisikie hili neno ili likupe kutulia, maana neno hili najua kwamba Bwana anasema na mtu mmoja, anasema na mtumishi mmoja ambaye saa hii yuko katika hali ya kukata tamaa na mwingine anataka kuacha. Niko hapa kukuambia usiache. Siku moja Bwana alisema nami kuhusu huduma. Nilipita katika mambo magumu na mitikisiko, na kila nilipokuwa nasema habari za nyuma ndio nikulete kwa habari za leo. Na kila nilipokuwa nikiangalia nilikuwa naona kwamba kama vile huduma haiendi, kama vile haipati kibali, kama vile inaniwekea mashaka. Naamua kwenda, naamua kurudi nyuma, naamua kwenda, naamua kurudi nyuma. Nikaenda hivyo, nikaenda zigzag, kumbe ni miaka ilikuwa inapotea. Na wewe nataka kukuambia kwamba usipoteze miaka yako. Nasema na wewe hapa, nina miaka iliyopotea kule nyuma ambayo inahitaji kulipwa, na wewe sitaki uingie hapo. Siku moja Bwana akasema nami, nikawa namwambia Mungu, mbona, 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 kwa nini, mbona, mbona? Mwisho akaniambia, wewe, tena alitumia tu hilo neno, ni mkaratusi. Wewe ni mti wa mkaratusi, usishindane na mchicha, usishindane na mhindi. Aha. Usishindane na mchicha na mhindi kwa vipi? Mchicha una wiki 3 mpaka mwezi kuvunwa, na sura ya mchicha eneo hilo haitaonekana tena mchicha huo utakapovunwa, mpaka itakapopandwa mchicha mwingine tena, mbegu nyingine. Na muhindi una miezi 3 hadi kuvunwa, na hautaona tena muhindi huo kwenye shamba hilo mpaka utakapoweka mbegu nyingine. Lakini mkaratusi una miaka sio chini ya 7. Kwa hiyo jinsi ambavyo kina chako kinavyokwenda chini na kuendelea kuona kwamba unazidi kuridimia, wakati unaona unatakiwa kupanda juu, huoni kwamba unatokezea mahali, tafuta kujua wewe ni nani. Nasema na mtumishi wa Mungu aliyoko mahali hapa, anayesikiliza sauti hii, tafuta kujua wewe ni nani. Wewe ni mchicha, Wewe ni Mhindi ama wewe ni Mkaratusi. Neno hilo lilifanyika faraja kwangu, likaniinua na kusonga mbele, na leo ninaendelea mbele. Na mimi nataka wewe uliyekwama uinuke leo, uendelee mbele, usonge mbele, kwa sababu Bwana amesema na wewe leo. Sikiliza hili alilosema leo sasa. Akasema hapa kama tulivyosoma katika Luka hii ya kwamba akawaambia mstari ule wa pili kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Tunafahamu kabisa kwamba mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache. Kwa hiyo hiyo inatujengea matumaini kwamba mahali popote tutakapokanyaga mavuno yataonekana tu. Lakini bado ninakuja kwako na neno hili. Unaweza ukafika mahali palipo na mavuno na usiyaone mavuno. Kwa nini usiyaone mavuno? Kwa sababu sio kila vuno limekaa juu. Mwembe umebeba matunda yake juu. Ukitokeza shambani utakutana na embe lililo juu ya mti lililoiva. Utaliona kwa macho ya damu na nyama. Lakini utaingia kwenye shamba la muhogo, muhogo umefukiwa chini, hautauona, hautaona lile tunda, utaona mti peke yake. Ili uweze kuliona lile tunda lazima fukue ardhi. Kwa hiyo mavuno mengine yamefichwa ardhini na mavuno mengine yameangikwa juu. Machungwa utaiona juu. Kwa hiyo ukitazama kwa macho ya damu na nyama utaona machungwa yaliyoiva, utaona maembe yaliyoiva, utaona zambarau zilizoiva, utaona malimao yaliyoiva, utaona mapapai yaliyoiva na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini yako matunda ambayo ziko chakula ambazo huwezi kuviona. Viazi huwezi kuviona, viazi vitamu huwezi kuviona, utaona majani tu, maana viazi vimefukiwa chini ya ardhi. Muhogo umefukiwa chini ya ardhi. Aha, viazi mviringo vimefukiwa chini ya ardhi. Viko vitu vingi ambavyo vimefukiwa chini ya ardhi, lakini angalia uzito wa chakula hiko kilichofukiwa ndani ya ardhi. Chakula chake ukila we, chukua muhogo huo kapike, inashika tumbo, inakaa tumboni kwa muda mrefu. Robosa kaya maseka. Unaweza ukala muhogo asubuhi ukashinda nao mpaka jioni. Inashibisha, inashika, manake inakaa, imetengenezewa rapaseka ya masanta, imetengenezewa ugumu fulani, stamina ambayo ikiingia katika mwili wako inakaa na kudumu. Sasa yako mavuno ambayo yamefanana na miti hiyo, ambayo ukienda field ukafanya mkutano ukahubiri, utahubiri hata mwezi mzima hapo uwanjani, hautaona mtu anakuja. Sana sana unaweza ukaona mtu mmoja wawili wanakuja na hautaona mtu anaokoka. Hiyo haina maana kwamba eneo hilo halina mavuno. Sikiliza nikueleze, mavuno ya mahali hapo sasa ni muhogo, ni nduma, ni viazi na kadhalika na kadhalika, ni karoti na kadhalika na kadhalika, zinazokaa chini ya ardhi. Kwa maana yake ni kwamba hayo yanakutaka wewe ku go deep down, chimba chini uweze kukutana na mavuno hayo. Usicheze cheusi chekundu ukapiga piga pa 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 ukasema watu watakuja, alafu kaona huoni watu ukakimbia. Deep down, chimba chimba chimba, usikate tamaa, songa mbele, endelea. Unaweza ukamaliza mkutano na asionekane mtu. Ingia kwenye jengo la huduma peke yako, abudu mwenyewe, omba mwenyewe. Kama na watoto wako omba na wao, haitakujalisha itachukua hata miezi 6. Mavuno yako bado yako shambani, yanahitaji kufukuliwa. Na unapofanya vile, ina maana kwamba ndio unaelekeza jembe shambani kwenda kufukua. Siku ya siku na saa usiyodhani, utamuona Bwana wa mavuno akijitokeza kutoka ardhini, akiinua muhogo mkubwa utakaobeba historia ya maisha ya utumishi wako. Hili ni neno lako we mtumishi wa Mungu unayekata tamaa, unayefikiri kwamba ukienda hapa na pale utasema sema alafu kisha watu watakuja. Kuna aina ya mavuno na kuna aina ya utendaji ili kuyapata mavuno hayo. Ukienda kuchuma maembe hautaenda na jembe, maana jembe halitakiwi kuchuma maembe juu ya mti. Lakini ukienda kuvuna muhogo utakwenda na jembe, kwa sababu lazima ufukue chini ya ardhi. So jaribu kuangalia na kutambua ya kwamba aina gani ya mavuno Uliowekewa kulingana na utumishi ulioitwa. Na pia tafuta kujua wewe ni nani kulingana na utumishi ulioitwa. Wewe ni mchicha? Wewe ni nini? Ni mahindi? Ama wewe ni mkaratusi? Kama wewe ni mkaratusi, msingi wako lazima uende chini sana, na itakuchukua miaka na miaka. Usitafute mpaka ukaanza kufanya utapeli ili watu waweze kukujua. Usitafute mpaka ukaanza kuingia kwenye uongo na kutoa nabii za uongo ili watu waweze kukutambua kwamba wewe ni nani. Usitafute hayo. Go deep down. Shuka chini, jenga msingi uende chini zaidi ili jengo lako juu liweze kusimama zaidi. Hakuna msingi mfupi unaobeba gorofa. Msingi unaobeba gorofa ni vyuma vimesukwa kule chini. Msingi unaobeba gorofa ni matofali yaliyolazwa kwenda chini sana, tena matofali yaliyo imara na sio matofali yaliyolegelege. Lakini chumba kimoja unaweza ukaweka msingi wa tofali moja tu chini na kile chumba kikasimama. Wewe ni chumba kimoja? Wewe ni vyumba vitatu? Ama wewe ni gorofa? Itafute huduma yako katika neno hili. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Watendakazi ni wachache kwa sababu sio wote wenye utayari wa kuchimba, sio wote wenye utayari kwenda shambani na jembe wakati wa mavuno, kuweza kwenda kuchimba chini na kutoa mihogo iliyoshikiliwa chini. Wengi wanaangalia suti zao ni safi, wengi wanaangalia hali zao walizonazo, wengi wanaangalia vitanda vyao nyumbani mwao, wengi wanaangalia aina ya maisha wanaoishi, wengi wanaangalia hawako tayari kutembea na miguu. Lakini nakueleza kwamba kuna mavuno huwezi kuyavuna, lazima miguu yako ingie vumbi. Kuna mavuno huwezi kuyavuna, lazima uwe field na kanga. Field wakati huo haihitajiki suti, haihitajiki kuvaa mavazi mazuri. Tunajifunga kanga, ndio unaona tuko na cape na miwani ya jua kuzuia. Tunajifunga kanga, nasimama jukwani na kanga, na hubiri na kanga, kutokana na mazingira. Kuna mavuno ambayo yanakutaka uende na jembe, na utakapolima miguu yako itachafuka. Kuna mavuno yanakutaka uingie shambani na raba na buti, na sio viatu vile vya kuchongeka mbele. Kuna mavuno ambayo yanakutaka uende na buti ambayo utapangusa tu na kitambaa uendelee mbele, na sio kupaka kiwi viatu. Kuna mavuno ambayo yanakutaka usivae nguo nyeupe, uvae nguo nyeusi. Tena nguo zile za kushindia nyumbani ndio uvae, sio za kuendea kanisani, sio za kuendea nazo kwenye huduma. Kwa hiyo ni vyema ukatambua hilo, mtumishi wa Mungu, neno hili ni lako. Wacha tukashiriki pamoja. Na wewe ambaye unayebeba dhamana ya kutuombea, tuombee ili tuweze kusimama. Tuombee, maana mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Ni wachache kwa maana hii, sio wote wako tayari kufukua chini ya ardhi. Kila mmoja anataka akifika shambani aone maembe yako pale juu yameiva. Waambie watoto pandeni pale juu mtungue lile embe, si mnaliona limeiva lile pale. Hakuna. Kuna wakati unatakiwa wewe mwenyewe, you have to go deep down, you yourself, wewe mtumishi mwenyewe, simama field mwenyewe na ukasimamie lile kusudi ambalo Mungu amekuita kufanya ili Bwana aweze kutenda. Ondoka kwenye ubosi na uingie kwenye utumishi, ukavune mavuno ambaye Bwana amekusudia. Kwa uweza wake mkuu tutaweza, tutashinda. Na kwa ajili ya maombi yako wewe unayetuombea, tutavuka salama. Tuko hapa Isike, tujalie, maana hapa tuko tunafukua mihogo chini. Hapa hakuna maembe ya juu. Hapa hakuna nyanya, tomato za kwenda tu na kuchuma hivi. Hakuna hoho za kwenda kuchuma tu hivi. Hapana, hapa tunakutana na viazi. Bado tunachimba, tunachimba. Hilo ndio Bwana alisema na mimi usiku. Alinikumbusha mtumishi mmoja aliyekwenda kufanya mkutano mahali, alitoa ushuhuda wake, alienda kufanya mkutano mahali. Akahubiri mpaka mkutano ukaisha. Kuna mtu aliyeokoka, alitoka pale akiwa amehuzunika, lakini akiwa njiani anaelekea kurudi kwao, ndiposa alikutana na muujiza wa mtu na kanisa likaanzia pale. Na hapo ndipo shangwe ikaanza. Na huyo mtumishi ni mtumishi mkubwa sana, tamuhifadhi jina lake, lakini ni mtumishi ambaye ulimwenguni mzima amemzalia Bwana matunda mengi. Kwa nini? Alijifunza kufukua ardhi mwanzo na akaendelea kufukua ardhi, maana mazingira hayakumtishia, hali haikumtishia, watu hawakumtishia, mazingira ya kipepo hayakumtishia. Alipoona hakuna mtu anayekuja kwenye mkutano, aliendelea, na ikafika mahali watu walikuwa wanatangulia kwenda kukaa pale mkutanoni kuanzia asubuhi wakimsubiri yeye aje saa 8. Wakati kuna siku moja alihubiri siku 7, hakuna mtu alikanyaga uwanjani. Na wewe nasema na wewe mtumishi wa Mungu, usiogope. Ingia shambani, beba jembe, fukua, mihogo itatoka. Robo saka ya masala. Mungu akubariki sana. Tuko kwenye siku yetu ya 5.
Tunajiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye mkutano, na Mungu akubariki sana.